Ladies and gentlemen, kama kawaida unajua inakuwaga that moment tunakuwaga na a guest on our show, na leo nime make sure nimetembea tembea huku mtaani na nimekuja na yeye. Nimekuja na nani?
What's up, everybody? This is Shekina Karen, aka Young Mama, all the way from 1960s, land on your hood.
Umesema young mama.
Yeah, Young Mama.
Why?
Because I'm a mom, nilipata watu nikiwa mdogo, so nikaeka tu hiyo kama stage name yangu kama aka Shekina Karen aka Young Mama. By the way, I'm a mom of two girls.
Wow, congrats.
Thank you.
You are serious? You have two kids?
Yeah, I am.
Where?
Kwanza wakubwa, my firstborn is 8 years old. The second born is 5. I'm 20. Kesho kutwa na turn 24.
24. Yo umejaribu.
Amen.
Hapo unaingosha una inspire wengi.
Joe.
So parenthood, single mother ama married ama acha maswali.
Single mother. Single mother, of course.
How do you survive? How do you manage?
I survive. Mi ni msanii, mi ni artist.
But wasanii wanalia daily hapa nje ya kubaya ni kugumu.
Sio kila mahali, but si ati ni kugumu hivyo, but si tena si kupoa. Like tuna survive tu.
So kando na music, what do you do?
I do only music.
Wow.
And fanya muziki peke yake.
Wow.
Music is my husband. The father to my kids.
Well, wase wengi wamekuona na wale hawajakuona. Sijui maybe utawagusia line yako moja, wale wamekuona wa refresh.
Ndawaguzia gani? Niko na ngoma mob, lakini acha niwape hii diss track yenye nilifanya ya TZ. Is vipi watu wako poa, rada ni gani? Nimekuja teke, nimesikia mnagombana na jirani, heshima kidogo, watu wanyamaze, nikiingia mi pekee tu ndo naweza waokorea na hii si fani, na unafaa kuwa unaniogopa kuzama game changer, huku unasikiaga sauti yangu damu ina sense danger. Mi ningekuwa kwetu na sare hii pande moto ni nare, na nyote mnacha kujua akakadem ni kakare. One thing watu wanomo piga collaboration, wasi wanajaribu ndo penda competition. Amkeni basi mjikaze turudi riko, Professor Jali lalisha nyota yenyu ya hip hop. Wanyamaze chali yangu atawadai sini wagaza mtawaramba nyi mkidhani ni game wewe.
Wewe ni kubaya?
Kubaya.
Wa. So wase wengi wamekuona kwa mangoma. But ni ngoma gani ile ile ndio ilileta Shekina kwa game?
Ya kwanza yenye nilifanya, nilianza actually nikianza mziki nilianza na Khali Cartel 4. Yeah, ikaenda poa, hapo ndo wasee walinijua. Sasa iko 3.2 million I guess. After Khali Cartel 4 nikafanya na SWAT, nini inaitwa Sleep Over, niko na ngoma mbili na SWAT, Sleep Over na X. Alafu yenye sasa ilikam ikahit ni Die Die, nikafanya Die Die na Furthermore. Yeah.
Ilikuwaje mpaka Khaligraph akakuspot ndo akuweke kwa Khali Cartel?
Oh, so kulikuwa na hii challenge alikuwa amekaga ya Ordinary. So alikuwa anapeana grand prize ya 1 million na weekly prizes za 10,000. So nikashindanga, nikafanyanga tu freestyle. Ilikuwa actually the first time kuingia studio. Nikafanya hiyo freestyle, akanispoti, akanipigia simu, akanitumia ile 10,000 weekly prize. Alafu nikaekwa, ikakuja kwa final nikashinda number 6, Katapila akiwa number 1 akaenda na grand prize ya 1 million, nikakuja number 6. So the 6 contestants yeah, contestant tukaekwa kwa Khali Cartel 4.
Contestant. Hiyo.
Yeah.
Wow. So nadhani ulifeel vimeja sana.
Hey, manze.
Yaani, huyu ni Khaligraph Jones.
Manze.
So ever since Khali Cartel 4 kwa hizo ngoma zingine zote, madili zilikam, are there deals?
Bado deals hazikukam kwa sababu nilikuwa young kwa game. Kwa sababu najua sijui mbona game yuko hivyo, industry inakuwaga mara mingi wewe hufanya vitu na kujuana, so ukiwa upcoming labda uko na connection uko juu, but I believe na time naenda tu, so far so good, pesa yangu iko poa, deals zitakam.
Yeah. Na mimi napenda hii positive energy.
Manze.
What do you think about the Kenyan female rap industry ilikuwaje?
Ni hard sana kwa madem kwa sababu wasee wana expect wakiku, especially hawa wasee wa big mapromota na nini, wana expect kama we ni upcoming alafu we ni female, wana expect wakusaidia alafu in return wafanyie kitu, unaona? So ni hard sana kwa madem.
Kitu gani? Nini ushaitishwa hii ni usemi ni?
Ni vitu Story tu mingi like hakuna nini.
Nani huyu alipitisha?
But hivyo ndio inakuanga.
Yeah.
Yeah, mademu wananielewa chenye nasema. Kama ni mdemu wako kwa industry najua kitu nasema, like mtu akikufanyia favor anataka you give something back.
Yeah.
Unaona? Yeah. Na hiyo ndio inakuwaga challenge kubwa sana, inafanya mademu hawasongi kama boy. Unajua boy hakuna kitu anaweza itishwa, unajua yeye. So yeye atafanya tu vitu na atapata ma chance za kufanya vitu bigi bigi, ma deals nini nini, but kwa dem inakuwa ni hard saa zingine. Yeah.
Still talking of rap, who do you think is the queen of rap in Kenya?
Me?
Perfect.
Who else?
Nilidhani upeana crown kwa wengine.
Ama wewe unaona ni nani?
Nilikuwa nangoja upeane crown kwa mtu mwingine.
Ama mnipe kompe yenyu, mnipe kompe yenyu.
Umesema hakuna mtu anakuokota sasa hivi.
Hakuna.
Femi One?
Z.
Hawezi?
Hawezi.
Ambia Femi kitu.
Femi namtambua sana, mi ni role model, yani role model wangu, like napenda sana kazi yenye anadu, but ikifika kwa mistari mi ndo mama yao. Si ati kujichocha ama nini, hata nyi mnajua.
Eh. Wewe ndio mama yao. So Femi ingie studio.
Arudi tu apige prako ile akimbizane na mimi, competition inakaa hivi.
So acha nikuulize ile swali waswali wa Kenya ulizwa.
Aha.
In 5 years unajiona wapi? Mimi kuuliza in 1 year unajiona wapi?
In one year nataka kukuwa nimeconquer country yetu yote, nitakuwa the baddest female rapper in Kenya.
Amen.
Of course I am, but sasa nitakuwa pale juu.
Yeah.
Yeah. 5 years to come nitakuwa international, nitakuwa napiga mashughuli na kina Kadi, kina nani.
Naaminia tumesema tunaenda Grammys kwenyewe.
Mzee. Huko huko.
So how do you balance uzazi na muziki?
Unajua ukiwa mom ni natural tu. Yaani motherhood ni kitu natural, iko ndani ya demu. So kuwa na watoi liwe liwalo, lazima tu ushughulikie watoi, lazima ujibalance, si hata kujibalance, watoi wako hapo, wako in the picture. Hata nikifanya mziki aje, lazima watoi wako kwa mind yangu, wako kwa soul yangu. Hata sahii hapa mahali niko bado niko na hao watoi, najua, yeah. So naingia studio, tuseme sana sana napenda kufanya shughuli zangu za studio usiku, ma night sessions and stuffs. Watoi nakaa nao mchana, ama nikiwa mchana najipatia tu time in a day, lazima tu nikae na watoi wangu time fulani na niingie studio time fulani.
No.
Otherwise hizo ndo vitu mbili kubwa kwa maisha yangu, hizo ndo responsibilities mbili kubwa kwa life yangu.
Yeah, kumekuwa na situations za tuseme African parents, dem akipata ball akiwa young, ni either utafukuzwa nyumbani ama utaonwa war.
Aha.
Wewe yako iliendaje hiyo ya kwanza?
Kwanza unajua nilikuwa mdogo sana, ndo nilikuwa namaliza class 8. After nimemaliza tu hivi class 8 nilikuwa 15 years, mtu huyu akakam. So mokoro akakuwa disappointed, but nashukuru God sana, mokoro wangu alikuwa alitii tu, yani alikubali tu, akaniambia wewe uta give birth alafu utarudi shule, vitu kama hizo. Tena sasa after mtoi amesha grow, nikiwa tena form 3 tena nikapata ball ingine.
Na ulipata moto.
Tena nikanini ball ingine, unajua hii tu ma inaitwa, yeah man. So ilikuwa tough kwa mokoro, so ikabidi hadi nikatoka kwa mokoro, nikaenda nikaolewa na huo buda ya mtoi wangu wa pili. Alafu kitu funny, acha tu niwaambie, sikuwa in love na baby daddy wangu wa pili, but mama aliniambia sasa umezaa mtoto wa kwanza hapa, huyu ni wa pili hapa, unataka kuniletea aibu gani? Wewe enda msukume maisha na yeye mle mtoi. So ikabidi tu nimeenda nikakaa huko miaka kama 2. Nikachoka, nikaona manzee, hiyo si portion yangu ya life, hiyo si kitu yenye nadai kukua.
No, marriage is not your calling ama hiyo situation.
Man. Si hiyo situation like unaishi na msee mwenye hampendani, kila saa ni vurugu, yani unaona manzee.
Ukikama hapo umesema ulitaja 1960. Life ya mdem mwenye ako Eastlando sana sana Kayole. Madem wengi hujipata maybe wana date machali magondi ama wako kwa crime.
Yeah.
Hujajipata kwa hiyo situation?
Nimekuwa kwa hizo situation like unajua ukiwa mdem ghetto unaonaga maboy wenye wanadunga akiwa mdingo, huyo ndo boy, huyo ndo boy mwenye unadai, mambling, mameno, kwanza ako na senke ameharibu.
Wampiga masling. Kwanza kuna senge.
Hivyo ndo inakuaga by the way, but Si kitu fiti. Of course watu hupendana, but mi napenda angalia tu mbele. But ukiwa mdogo ndo hizo nini huku nini, but ukishakuwa kwa situation kama hii yenye umeshapata watu hii, bado uko hapo ghetto, ndo akili inaanza kufunguka. But ukiwa hapo huwezi ona. Wewe unaona tu ni mapenzi, uko sawa. Focus, focus. Jua kitu unataka.
Umefanya a lot of collabs.
Yeah.
Single projects coming?
Singles zinakaa mingi mingi sana nimerecord. In fact next week na drop ngoma moja inaitwa Shikwa. Ni noma sana, imedirectiwa na director Jewels.
Trey.
Yeah man, Trey.
Trey Skuma.
Yeah, manze. Ni noma, ni noma.
Trey Skuma. Mimi na fans wetu wa Kenyan Drive Show na fans wa TJP.
Yeah, manze, msupport, msupport.
Tuta make sure iko kwa countdown.
Yeah man.
Muhimu sana.
Nitashukuru.
So far signed somewhere ama wewe ni single person uko alone?
Currently na work na Number One Records, nimesign Number One Records ya iko pale at the River, Koloho Mall. Manager wangu anaitwa Susun, of course, Mr. Tycoon. Manze.
Kufunikwa.
Kufunikwa. Alafu mnajua mtoto wa nyoka ni nini?
Ni nyoka.
Ni nyoka kubwa.
Kwa hivyo saizi wanafaa washtuke. Oh, ni nyoka kubwa.
Mnafaa mshtuke sana eh.
So mwaka ndio unaisha, umesema tuko na new project.
Yeah.
Is there anything else you need to expect ama ni hivyo tumefunga mwaka?
After hiyo niko na collab na Brida, nataka kuiangusha bado hii mwaka. Niko na collab na nani mwingine? Yeah, niko na collab na Brida.
Tuna collab ni sio kuna Kushman.
Niko na collab na Kushman na Kam. Hey, hii mwaka bado ni kubwa by the way. Miezi 2 ni mingi sana, projects after projects.
No.
Yeah man.
So kwa mtandao tutakupata wapi?
Kwa mtandao mnanipata.
Ongea na mafans. Kabla waambie wanakupata wapi.
Aha.
So tupe salamu mbili tatu pale mtaani wakutambue.
Yeah, nataka kusalimia mbugi yangu ya Kayole yote, wasiwashaki Susian, Kona, Kayole nini, Sowe, manze big up sana nawapenda. Thank you for the support. Thank you kunitambua na kuniaminia manze, na sitawaangusha. Kayole to the world, 1960 Eastlando to the world. Yeah man. Pale kwa nini unanipata Instagram, unanipata Shekina KE ama Shekina Karen Mwangi. Facebook pia Shekina Karen Mwangi, YouTube unanipata Shekina Karen Official, TikTok unanipata Shekina Karen 254.
Muhimu.
Yeah man.
Muhimu. Make sure umecheck out and make sure next week not next week. This week si ngoma actually iko out. Si ngoma iko out.
Ngoma iko out. Yeah man.
Actually tunakosa sema next week ngoma iko out. Ngoma inaitwa Shikwa.
Yeah, ngoma iko out inaitwa Shikwa kwa channel yangu Shekina Karen Official.
Iko channel gani? Kenyan Drive Family City Kurani huko kwa hiyo channel.
Yeah man, thank you man.
See, stay tuned.
Bless up.
See you after the short break.
Yeah.